Kwa majina naitwa Hadija Ali. Mimi ile siku ya kwanza nakuja hapa nilikuja na dada yangu. Nilipokuja na dada yangu nilikuwa nimekaa kiti cha
Dada yako anasali hapa.
nikaa na kama nasikia mtu ananiita huku na huku, naitwa Hadija, Hadija, nigeuka simuoni, nikanyamaza kimya. Baadaye tukaja kuonana na pasta, tulionana naye akaniambia matatizo yangu, akasema tutaonana, ikashindikana, nikarudi nyumbani. Niliporudi
Siku ile ushindwa kuniona.
nyumbani nikawa nimeota usiku, nawanga.
Hii ndoto ulikuwa unaiota mara kwa mara.
Sijawahi kuona toka nizaliwe. Watu walikuwa wananiambia wewe mwanga, mwanga wenye majini.
Watu wanakuambia.
Watu na dada zangu wananiambia mimi mwanga. Sasa kweli nilipolala nikaota niko uchi wa unyama na wanga.
Watu wanakuambia kama mtaani kwamba wewe ni mchawi. Sasa siku ile ukaona live.
Niko uchi kabisa, nimeshika kanga nyeupe kama usinga, nilikuwa na wanga. Asubuhi tukaja hapa, ilikuwa siku ya chumvi na maji. Nikaja na maji, tukachukua na chumvi, nikaenda nyumbani, kwenda nyumbani tukapandisha yale maji, nikawa na kunywa maji mengine. Sasa jana naenda chooni usiku na mchana naenda kujisaidia, nimekunywa hirizi,
Irizi imetoka kwa tumbo lako.
ndio
Irizi kabisa. Ilikuwaje hiyo irizi?
ilikuwa imefungwa. Baadaye tena nikatoa na kinyesi upande wengine, ulikuwa kama una vitu vingine sivyovielewa.
Baada ya kutumia chumvi na mafuta, irizi ikatoka kwa mwili wako.
Ya kwanza kabisa iliondoka hirizi.
Wa. Na baada ya irizi, kabla nirudi kwenye masuala hii ya irizi, umesema baada ya kusikia hiyo irizi imetoka usiku kauta ndoto gani?
Usiku nileta alipo maeneo pale nafanya ibada.
Hapa kanisani unaomba, hujaota tena unawaga.
Hapa hapa. Ndio. Sijaota tena.
Wa. Maanake baada ya kutumia maji na mafuta, maji na chumvi, irizi na vitu vingine, amesema ameona na vitu vingine vingine vimetoka kwenye tumbo. Na sasa hivi unasikiaje toka umeona hizo vitu vimetoka?
Najisikia vizuri, maana hata tumbo lilikuwa linaniumaga kama ndani kuna jiwe. Hata siku hiyo jana
Tumbo ilikuwa inaumwaga kama una jiwe tumboni.
ndani kama kuna jiwe. Maana jana nilipojisaidia hizi na vitu vingine nikaanza kutoka tena damu.
Na tumbo sasa hivi unasikiaje?
Tumbo nasikia liko vizuri, nasikia linyumi.
Kabisa. Uko kusimama na Yesu.
Niko tayari, mata nimefunga, namuomba Mungu hivyo vitu viepuke katika maisha yangu.
Sema Mungu anaweza. Sema tena Yesu anaweza. Kuna watu umewekewa vitu tumboni mwenyewe hujui. Irizi imetoka tumboni mwako. Irizi. Hiyo irizi inamsababisha kuwa aonekane ni mchawi. Na ulipokuja kwa siku ya kwanza ukasikia watu wanakuita kama utoke kwa kanisa ondoke.
Ndiyo watu wananiita nitoke mbele ya kanisa huku na huko wananiita. Usiku napo vile vile walikuwa wananiita, ndio nikaota ndoto na wanga.
Sauti ya watu wengi,
Najirudia jirudia.
lakini kutoka.
Sijatoka.
Na kuna watu unatembea, kumbe kuna watu wanaongozana na wewe. Wewe unaweza kufikiri uko salama, kumbe uko salama. Kumbe kuna watu wanatembea na wewe. Aliponishuhudia pale nikasikia mwili kutetemeka. Mungu akusaidie. Hiyo siku tatu utaona kitakachotendeka. Alafu Ijumaa nitagawa tena chumvi. Ijumaa nitagawa tena chumvi. Alafu Jumapili tutavuka maji.
Ya upako na mafuta. Hata kama walikuweka wapi, kuna vitu vinatoka. Mwanangu, Mungu akusaidie uchangie huduma hii iende mbali. Mimi na milango mingi, lakini inahitaji pesa. Wasafi TV nimepewa nafasi, Channel 10 nimepewa nafasi ya kuchangia changia pesa ndogo ndogo. TV kama 6 hivi nimepewa nafasi, radio kama 3. Kinichangia tunaweza kwenda mbali. Vyombo itakiwa tulipie na vitu vingine. Oh my God. Ina mkono kulia, nisema Bwana Yesu, nifungue na mimi leo. Sema Bwana Yesu, nifungue na mimi leo.
Bwana Yesu, nifungue na mimi leo.
Rudia tena, sema Bwana Yesu, nifungue na mimi leo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nifungue na mimi leo. Kwa jina la Yesu.
Sema tena Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, nifungue na mimi leo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nifungue na mimi leo. Kwa jina la Yesu.
Nisitoke hapa kama nilivyokuja kwa jina la Yesu.
Nisitoke hapa kama nilivyokuja. Kwa jina la Yesu.
Amen. Je, uko tayari kusimama na Mungu?
Mimi niko tayari.
Unajua watu wengi wanakuja kwa Mungu, wanakuja kwa kubipu.